Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika mkate wa mayai matano mlaini. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili usiwe unapitwa na kila video ambayo nitakuwa na post. Kama nilivyosema, tutatumia mayai matano kwenye mkate wetu wa leo. Sukari pamoja na unga wa ngano, mtaona kiasi gani ambacho nitatumia, nitaonesha kipimo pamoja na vanila, arki ya vanila, lakini kama unapenda iliki basi unaweza kutumia iliki. Mimi leo nimekosa iliki lakini nimetumia arki. Anza kuvunja mayai na upime kwenye chombo chochote. Nimetumia kikombe cha kupimia na mayai yamejaa mayai matano, lakini unaweza kupimia chombo chochote. Hakikisha chombo unachopimia mayai ndio unapimia kila kitu hicho hicho. Kama mnavyoona, kikombe kimoja cha mayai, mayai ni matano. Unaweza kutumia mayai matano lakini kwenye kikombe yasijai kwa sababu mayai ni madogo. Kwa hiyo pimia chombo chochote ambacho kitatosha. Sukari unaweza kupima kiasi ya kikombe kimoja kile kile kama ulivyopima mayai, lakini kama hupendi sukari nyingi basi punguza kwa 10%. Anza kusaga. Unaweza kutumia mashine hii, unaweza kutumia mchapo. Sijui nikisema mchapo mnanielewa. Nakumbuka zamani ndo tulikuwa tunatumia sana. Unaweza kutumia blender lakini haitofura sana ama hautovimba sana mkate wako kama utakavyotumia mashine. Saga ama piga kwa mchapo kwa dakika 10. Nimetumia dakika 10 kufikia steji hii. Weka arki ama iliki ambayo imeshasagwa karibu na kuweka unga ili harufu isipotee. Mchanganyiko wako wa mayai na sukari ukisha kuwa size ama na uzito kama huu mnauona, unaweza kukisia muda, si lazima dakika 10, lakini ufikie uzito kama huu mnauona, basi upo tayari kuweka unga. Na utatakiwa kutumia chombo ambacho umepimia mayai na sukari kupimia unga, iwe kikombe, glasi ama kikopo. Na upime unga kwanza, pima sawa kama mayai na sukari, kama sukari ulijaza, na baada ya hapo tutaongeza. Na unapochota unga, jaribu kutumia chombo chengine kuchotea unga na kuweka kwenye chombo ambacho unapimia. Unapotumia glasi ama kikombe hicho hicho kuchotea, kuna uwezekano unga wa ngano kuingia mwingi, kitu ambacho kinaweza kusababisha mkate wako kuwa mgumu. Ukiwa na unga mwingi mkate unakuwa mgumu. Kwa hiyo jaribu kutumia chombo chengine kuchota na kuweka kwenye chombo cha kupimia. Kama mlivyoona, niliweka unga wa ngano kikombe kimoja sawa na mayai na nimeongeza vijiko viwili kufanya mnara. Kwa hiyo chombo chako ambacho ulipimia, weka unga wa ngano sawa na mayai na ujalize juu ufanye mnara kama mlivyoona. Baada ya hapo nitatumia huu mchapo kuchanganyia, kwa sababu unapoweka unga na kuchanganyia mashine na hisi kama mkate unarudi, lakini unapochanganyia huu mchapo unakuwa mkate unatoka vizuri na haurudi unapoweka unga. Changanya vizuri na usitumie muda mrefu sana kuchanganyia. Unga wako ukisha kuchanganyika, basi uweke moja kwa moja kwenye tray ama sufuria yako ya kuchomea mkate. Na uzito wake kama mnauona unatakiwa uwe hivyo. Nina tray hii hapa, nimeiweka karatasi ya kupambilia ama ya kuchomea. Tray yangu ni ndogo sana, kwa hiyo nimeweka karatasi mpaka pembeni ili mkate wangu ukija juu usimwagike. Lakini unaweza kuweka mafuta chini pamoja na unga wa ngano, si lazima kuweka karatasi. Weka mchanganyiko wako na moja kwa moja uchome kwenye oven ambalo limewashwa dakika 15 mwanzoni, ama unaweza kuchomea mkaa, ni sawa. Kama utachomea oven, nimechomea moto 180 na nimetumia dakika 40. Kama hapa mnavyoona mkate ulizidi juu, kwa hiyo kama si hii karatasi mkate ungemwagika. Na mnaona ulivyokuwa rahisi kutoka, unauweka karatasi, mkate umetoka vizuri na umefanya ukuta kama mnavyoona mzuri. Toa karatasi kama umeweka karatasi na uweke kwenye chanja upate kupoa. Na ukisha kupoa tayari kwa kukata. Na mkate nimeshaukata kama mnavyoona ni mzuri na ni mlaini, nitaukata muone ulivyo. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa hii video. Kama mmependa basi please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, like hii video, comment na ushare na marafiki zako. Asanteni sana.